للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Fa ya akhi wa ukhti, tahiyatan tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, tukiwa tumekutana tena kwenye kipindi ambacho kimebeba unwani Albayinat. Albayinat ni kipindi ambacho kinakuwa na kuingia ndani sana kufasiri aya za Qur'ani katika sura ya kileo, katika sura ambayo inawezekana au katika mtindo ambao itakupelekea uweze kufaidika mengi ambayo inawezekana uweze kuyapata katika tafsiri ya kawaida. Na biidhnillahi taala, nikiwa kama kawaida yangu na Sheikh Ali Nasr na Sheikh wangu Sheikh ALLY Zuber, na leo biidhnillahi taala tukiwa tunarudi katika kuzungumzia tawala ya Adam alayhi salatu wassalam. Tawala ya Adam alayhi salatu wassalam. Mimi ninafanya mudakhala kabla ya kuweza kuacha masheikh zangu kuweza kupanua zaidi. Kuna masala ambayo wanawachuoni wamekhtalifiana kwamba Adam hal kana fil janna jannatul khuld au alikuwa kwenye bustani, kwa sababu zote inaitwa janna. Katika lugha ya Kiarabu janna maana yake ni pepo na janna maana yake ni bustani, na katika aya za Qur'an tunakuta maeneo mengi sana yapo katika hali kama hiyo. Kuna baadhi ya ulama wanaona kwamba Adam alikuwa kwenye bustani tu, ile uskuna anta wa zawjuka aljanna, kwamba ishi wewe na mkeo peponi. Wanasema aliambiwa tu ishi wewe na mkeo kwenye bustani, sio katika janna, kwa sababu katika vitu ambavyo vinamfanya mtu akiingia peponi, peponi mtu akiingia hatoki. Lakini pia peponi katika hoja kwamba fia ma la ainu ra'at, hakuna jicho ambalo limeona. Kama Adam ameingia kwenye pepo jannatul khuldi, vipi awe ameviona hivyo vitu? Kuna hoja nyingi ambazo zimeweza kutajwa katika kumkatalia Adam alayhi salatu wasalam kwamba alikuwa kwenye jannatul khuld. Lakini mwanazuoni Ibn Qayyim rahmatullah alipokuja sema Adam alikuwa kwenye jannatul khuld, na hayo yote ambayo yanayozungumzwa kwamba anaingia hatoki, hayo ni baadaye yalikuja, na kwamba Adam aliingia kwenye pepo akaona, alivyoona Adam kipindi hicho sivyo ilivyo sasa hivi, katika akwali mbalimbali ambao ameweza kuzitaja Ibn Qayyim rahmatullah alayhi. Leo insha Allah katika kipindi chetu hichi, katika mwendelezo ni kuzungumzia kuhusu Adam, utawala wake pamoja na Ibilisi lain mpaka kushushwa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutaendelea kuzungumzia tawala nyingine ambayo ni ya Bani Israil. Nikitupa mikrofoni kwa ndugu zangu hapa, masheikh zangu Sheikh Ali Nasr pamoja na Sheikh ALLY Zuber kuweza kufanyia itari nzuri hii maudhui ambayo tumeweza kuitaja katika kikao chetu. Karibuni.
Bismillahirrahmanirrahim. Nakumbuka katika jilsa yetu iliyopita tuligusia nukta moja ambayo ni muhimu sana, kadhia ya elimu
Naam. Naam. Naam.
kwa mtawala. Na Adam ni mtawala, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hajamshusha katika hii ardhi, huko nyuma ilitangulia kwamba alifundishwa, allama Adama ala asmaa kullaha
Lakini wewe ni mtu wa lugha, kwa nini kusiwe na afali, yani na asma pekee yake?
thumma aradahum, naam ala asmaa kullaha.
Inaonyesha asma ndio ilmu ya kila kitu.
Naam, naam.
Na afwa Sheikh, nataka kufanya mudakhala hapo, sababu kwamba Adam alayhi salatu wassalam alifundishwa majina ya vitu vyote vilivyokuwepo kipindi kile na ambavyo vitakuja baadaye, na akafundishwa sio majina tu, ilman wa tatbiqan.
Vitakuja hapo baadaye.
Ahsan, jazakallah.
Na hii ndio nukta.
Pia katika lugha waallama Adama al-asma, kuna mkizungumza lugha kwamba ukiangalia hasa asli katika af'al inatoka kwenye ismu,
Naam Sheikh Ali.
Ahsan,
Naam.
kwa sababu faala yaf'alu, faala yaf'ulu inatoka kwenye masdar, wal masdar ism.
ahsan,
Naam, naam.
ahsan.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo ukisema faala yaf'alu, wanachuoni wa nahwu na sarfu wakati, je, asli ya neno linatoka kwenye masdar ambayo ni ismu au asli inatoka kwenye fi'li?
Ni ismu.
Kwa sababu neno fi'l ni masdar, faala yaf'alu fi'lan, ambayo inazunguka kwenye herufi tatu pamoja na babu zake katika thulathi: faala yaf'alu, faala yaf'ulu, faala yaf'ilu, faula yaf'ulu, fa'ila yaf'alu, faala, yani mpaka zote zile
Naam. Naam. Naam.
Mashaallah, mashaallah.
na hasiba.
Naam.
Sasa kusema asma pia kwamba asma yana asli, kwa sababu al-asma yana ishtiqaqat, ingawa mengine ghairu mushtaqa yanakuwa ni jamida,
Kwa hiyo asli ndio asli. Ahsan.
Naam, sawa sawa.
Jazakallah.
au sivyo bwana?
Ahsan.
Sawa sawa sawa.
Sasa Waarabu hawasemi kwamba hadha alfi'lu mushtaqun min fi'li kadha, walakin hadha alfi'lu mushtaqun min ismi kadha wa huwa masdar.
Takum min ismi kadha.
Huwa masdar. Mashaallah.
Ahsan.
Kwa hiyo tukija kwenye kadhia hiyo, na Sheikh mashallah ametembea sana katika mambo ya sarfa hapo na nini. Wa'allama Adama al-asmaa.
Lakini wallahi sio siri, mimi nimefaidika kwamba asli ni asma, sababu hii aya ilikuwa unapoisoma kwamba allama al-asma, si tuna asma, tuna af'al, tuna hurufu.
Na tunafahamu, tuna huruf. Naam.
Tunaona kwamba hii asma ndiyo asli ya vitu vyote, na ndio maana akafundishwa hivi, na ndio ilmu.
Naam.
Asante Sheikh, jazakallah.
Na pia watu wengi wanaoanza kusomesha lugha hawaanzi na fi'li, wanaanza asma, kisha wanaanza na umbile la mwanadamu, ra'sun,
Na
Rasun.
kichwa, sha'run, anaanza na sha'run, nywele, ra'sun, kichwa, udhun.
Subhanallah. Mashallah. Taib, unakuta kuna neno kullaha pia hapo. Aha, al-asmaa
كلها
Kwa sababu yana ishtiqaqat.
kullaha, kwa maana kila kitu, kila kitu.
Sasa ukipatikana fi'li, upatikana ismu fa'ili, ismu maf'ulu, sighatul mubalagha, sifatul mushabbaha, lakini ni asma.
أحسن يا أسماء
Kwa hiyo bado alivyosema Allah ni lugha hii ni lugha imeteremka katika lisani na arabii mubin.
Mashallah. Adhim.
مبين. أحسن.
Kwa hivyo tukirudi hapo kadhia ya elimu. Kadhia ya elimu kwa kiongozi na anayeongozwa. Lakini kwa kiongozi inakuwa ni jambo akad. Na Nabiullahi Adam alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala amemteremsha katika ardhi baada ya kuwa alikuwa mbinguni. Lakini kabla ya hapo alisema inni ja'ilun fil ardi khalifa.
خليل
Khalifa, tamko hili lina maana ya mtu ambaye anatawala hii ardhi. Na huko nyuma Sheikh alizungumza kwamba mwanadamu anawatawala majini.
نعم
Aha, afikia kwa anatawala kila kitu.
Kila kitu,
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naam.
bali tutumikiwa mpaka na malaika, raqibun atid.
Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya mpaka vyote alivyoviumba katika hii ardhi amemuumbia mwanadamu.
mwanadamu
Huyu mwanadamu sasa lazima awe na elimu. Lazima awe na elimu ambayo itamfanya vipi ataamiliana na hivi ambavyo vilivyomo katika hii ardhi. Kwa kadhia ya elimu ni kadhia kubwa sana ambayo kwanza ni jambo ambalo ni muhimu sana kwa kiongozi kuwa na elimu, na elimu kubwa kabisa ambayo inatakiwa mtu aifahamu, na ndiyo jambo ambalo siku zote tukizungumzia watawala na elimu, mtu anapozungumza kwamba mtawala tunamtaka mtawala mwenye sifa ya uchamungu. Unaona? Tukisema kwamba tunamtaka mtawala mwenye sifa ya uchamungu, uchamungu anaupata wapi? Kwenye elimu gani? Elimu anaweza kuipata uchamungu ni elimu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini amemwamrisha, nini amemkataza, Amemtaka amiliane vipi na watu, atawale vipi watu. Hii ndiyo elimu kubwa kabisa, na ndio maana unaona hata Qur'an ilipokuja kuamrisha kusoma, aya ya kwanza kabisa katika Qur'an, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min alaq. Kule kusoma si tu mtu anasoma kwa ajili ya dunia, anasoma bismi rabbika, bismi rabbika kwa ikhlasi, kuweza kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala ni nani, alladhi khalaqa. Kwa unakuta kuna nukta muhimu sana hapa kwamba huyu mtawala lazima awe na elimu, na elimu kubwa au elimu bora, elimu ambayo itamfanya atawale vizuri ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni sifa ya kila kiongozi ambaye atakayeweza kutawala katika ardhi hii.
Je, labda mimi nifanye mudakhala mzuri hapo kidogo. Kuna siraa baina ya hizi aya unazosoma Khalifa na Ibilisi laini. Siraa ambayo imeangaziwa na hizi aya ambazo sisi tunazo tunaziangazia hapa. Mwenyezi Mungu alipoambia malaika wasujudu wakasujudu, huyu al-laini Ibilisi akakataa. Swali linakuja, Ibilisi alitolewa fil janna, akaambiwa atoke. Na wanaosema kwamba Adam alikuwa kwenye bustani, hii ndio sehemu yao kubwa sana wanaodili nayo. Wanasema kwamba kama angekuwa Adam alikuwa kwenye pepo Jannatul Khuldi asingeweza kuingia. Aliingia ingia vipi Ibilisi al-laini katika Jannatul Khuldi? Aliingia ingia vipi? Sala fili ni mwache Sheikh Ali hapa akafanya mudakhala mzuri hapa. Vipi Ibilisi aliweza na ameambiwa Adam vyote kula hivyo, lakini wala taqraba hadhi huu tu. Vipi alikula? Kuna watu wengine nasema eti Adam alilewa, lakini hoja kwamba Adam peponi hakuna pombe ya kupoteza akili. Asante Sheikh.
Mimi katika hili nasema sighati tamrid, kwa sababu kitu ambacho huna uhakika ya kusema nacho, na katika haya ni ghaibiyat, na Allah ametueleza kutaka tufahamu hizi qasas.
Naam. Naam.
Na katika humu kisa saa nyingine kuna mambo ya Israiliyat, na maukifu yetu sisi na Israiliyati tuna maukifu matatu.
Sawa. Naam.
Kuna maukifu
Kwa faida tu ya msikilizaji, Israiliyati wajua.
Israiliyati ni visa ambavyo vimetiwa na wana wa Israeli vya kizushi ambavyo ndani ya Qur'ani wala Sunna havikuja.
Asante. Ndio.
Lakini sasa misimamo yetu katika hivi vile ambavyo vinawafikiana na kitabu na Sunna, yajibu alistishhadu biha, yani ni wajibu sisi kutoa ushahidi kwamba hii ni sahihi. Unaona? Na vile ambavyo havikubaliani na kitabu na Sunna, sisi tuna vitupilia mbali ardh al-hait.
Asante Sheikh, tuchukue mapumziko mafupi. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia muda wa kuchukua mapumziko mafupi. Baki na sisi, tutarudi. Wa barakallahu fik.
للهدى والناس آي نيرات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kama itakuwa ni mara ya kwanza unafungua TV yako, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, na leo ilikuwa tukisherehesha siraa iliyokuwepo baina ya Adam na Ibilisi, na ambayo ipo sasa hivi na Ibilisi na watoto wa Adam alayhi salatu wassalam. Tulizungumzia kuhusu kwamba vipi aliingia Adam kwenye pepo na vipi aliingia Ibilisi kwenye pepo na kumpoteza na kumfanya Adam ale tunda ambalo amekatazwa au mti ambao Mwenyezi Mungu amemkataza. Na tukiwa na fadhila Sheikh Ali ilikuwa akidondoa na kuweza kutoa mazingatio makubwa katika siraa hii. Naam Sheikh.
Naam, tulivyozungumzia mambo ya Israiliyati tukasema kwamba zinagawanyika mara tatu.
Naam.
Mara moja ni kwamba visa vile vya Israiliyati ambavyo wafasiri wengi hata leo mtu utakuta ni shekhe anaeleza visa vingi, saa nyingine visa vyenyewe havikuthibiti bali vimeandikwa na katika Israiliyati. Kwa mfano katika kitabu kilichoandika Israiliyati na nyingine ni za uongo mno, Kuna kitabu watu wanakitumia Badaa Zuhur fi Waqai Ad-Duhur, au kuna vitabu kama Daqaiq al-Akhbar, utakuta virungu vya maneno ambayo si sahihi yamo. Lakini sasa maukifu yetu sisi, msimamo wetu katika Israiliyat, vile ambavyo vimekubaliana na kitabu na sunna, sisi tunatoa ushahidi nacho, na vile ambavyo havikukubaliana sisi tunavitupilia mbali. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Israiliyati kuna hadithi zimekuja, hadithu an bani Israila wala haraja,
Wala haraj
Man kadhaba alayhim.
lakini Mtume akatoa tahadhari, zungumzeni kuhusu Israiliyati wanaozungumza katika visa vyao, si vibaya, lakini uhadhari uongo ndani. Akasema faman kadhaba alayya mutaammidan faliyatabawa maq'adahu minan nar, atakayenipinga mimi kwa makusudi akanzulia, basi aandae matako yake na moto.
faliyatabawa.
Kwa maana hiyo yajuzu kueleza, lakini tuwe na nini?
Hiyo tafsiri shekhe nzito kidogo.
Na hadhari. Ndio hivyo maq'ad si sehemu unaokalia, aandae makalio yake,
Makalio yake hiyo ni makalio yake motoni. Mashallah,
aandae makalio yake na nini? Na moto.
motoni.
Halafu hadithi nyingine katika hiyo hadithi ya Bani Israila wala haraja, kwa kama yamekuja waona kwamba ndani kuna uzushi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tusaddiquhum wala tukadhibuhum.
Wala tukadhibuhum.
Ameeleza maneno lakini huna uhakika, laweza likawa ni kweli, laweza ikawa ni uongo. Wa Muislamu mu'min mwenye ilmu usimkatalie wala usimkubalie. Kwa nini? Waweza ukamkatalia, kumbe anaizungumza ni haki, ikawa wewe umeikataa haki. Na alafu waweza ukamkubalia, kumbe wewe ni uongo, ushaona eh? Na wewe ikawa umeukubali uongo. Kwa hiyo hapa wanasema wanatawakafu alimu, kuna kisa kikiona kina mashaka hana haja kueleza katika darasa lake. Turudi sasa, vipi Ibilisi kaingia baada ya kusema haya? Kuna wanaosema kwamba nyoka pia ni katika ambaye, na maneno haya yatatia nguvu sana ya maneno ya Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi, kwamba pepo ni janna ile ile kama alivyosema Allah, bila kufafanua ni janna gani, kwa maana kwamba janna hii sio kama itakavyokuwa peponi, kwa sababu maswahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, huko peponi unakuwa kutakuwaje? Ma la ainu ra'at wala udhun.
Sami'a
Samiat
Tubaki kwamba ameingizwa mle ndani, lakini ni kwamba Ibilisi aliingia kwa sababu kisa kizima chaonyesha Ibilisi amewadanganya nani? Adam na nani? Walaqad aidna ila adama min qablu fanasi walam najid lahu
walam najid lahu azm.
azma
azma, tulimpa ahadi Adam lakini akasahau. Ila katika hii kwamba ameingia ndani, kuna nukta moja muhimu sana, baada yote nisije nikasahau. Huyu Adam baada ya kuingia kule akafanya makosa, alisamehewa, au sivyo?
Naam.
Fatalaqa Adam min rabbihi kalimatin
Limati fataba
tatabala
fataba alayhi huwa tawwabu rahim.
innahu huwa tawwab.
Maneno haya yako katika surati al-A'raf.
Naam.
Ushaona, rabbana ighfir lana wa in lam zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna
Rabbana zalamna anfusana.
kuna
lanakunanna minal khasirin. Kuna nukta muhimu nitaka kuigusia. Watu wengi wakifanya makosa basi humlaumu yule ambaye aliwakosea kuchukua hatua fulani. Wasema si nilishakuomba samahani. Nisikilizeni kwa makini mnaonisikiliza na mashekhe mliopo. Huyu Adam alipokosea hakusamehewa na Allah, lakini mbona alitolewa kule?
samewa
Ihbitu Misra. Sasa mtu anapokuwa amekukosea, kwa mfano umempa sehemu ni kitengo cha pesa, nawaambia viongozi mnaweka watu, yeye yuko kwenye kitengo cha mali, lakini amekutikana ni mtu amepiga au ameiba, au sivyo? Sisi tutamsamehe, lakini katika kumsamehe suspension yake au lile nini adhabu yake ile ni kumuondoa kwenye kitengo cha mali ukampeleka kitengo chengine.
adhabu yake kisoko.
Sasa haina maana kuwa umesamehewa, hamisha kuomba samahani, mbona Pale mahala huji tena, na sisi tulikuwa tukutana chini ya mwembe.
Umeniondoa.
Naambia kweli nimewasamehe kwa uongo uliotokea kwenye mwembe, nishasamehe ala laini wa ras, lakini mwembe nisiji tena, kwa sababu nikija kwenye mwembe yaweza akatokea mengine, au sivyo? Kwa mfano, kuna watu wanakaa na watoto lakini wana tabia mbaya, tukakuta na tabia mbaya, tukamuita yule mtu tukamwambia, mbona wewe wafanya hivi? Ah, mimi nitaacha, nitatubu. Sawa, lakini akishatubu yule mtoto hatumpeleki tena. Hatujakosea eti kusema mbona mmesema mmesamea alafu mtoto umempokonya. Tumekupokonya kwa lile kosa, kwa sababu la yuldaghu almu'min fi aljuhri marrataini, mu'mini haumwi kwenye tundu moja mara mbili.
Mara tena.
Hii moja imemshinda, sijakashindwa na pili, kwa sababu ni mwanadamu. Mshaona bwana eh? Kwa hiyo hii ni nukta muhimu katika kisa cha Adam, lakini almuhimu sisi tunachotakiwa ni kuamini kwamba Qur'ani imeeleza kwamba Ibilisi aliingia akawahadaa, na Qur'ani hii iko katika haki. Sasa tulijua aliingiaje, alitoka, hatujui, si kazi yetu sana hii, lakini katika kinachosemwa ambiwa nyoka ni mmoja alitumia, lakini sasa hizi ni Israiliyati, sijui nyoka akawa ni adui, ni sumu, sijui katika watu wanyama ambao watakiwa wauliwe, ni mmoja katika mnyama mharibifu ni nyoka, kwa sababu alifanywa kama vile ilivyokuja hadithi ya Mtume ambayo ni sahihi kwamba ukimuona huyu mjusi umuue, kwa sababu wanyama wote alivyoingizwa Adam nani Ibrahimu kwenye ule moto walisita kuona kwa nini achomwa, lakini huyu mjusi akawa anapiga mkia wake kupuuzilia moto wake
Nyoka. Na nukta Shekhe, hapa kuna kitu kimoja ambacho ni muhimu sana ambacho nakiona katika kisa cha Adam alayhi salam na Iblis, hata malaika ambao walikuwa katika tukio zima hili la kuumbwa Adam na mjadala ulioendelea hapa. Kuna mtihani ameutoa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtihani huu ulianzia pale tu anapotaka kumuumba Allah subhanahu wa ta'ala Adam.
wa hasadi.
Hasad. Lakini tu si hasad tukizungumzia kama hasad, lakini Iblis alipoambiwa msujudie Adam, alikataa. Na ndio Sheikh akasema nini? Hasadan. Kwa nini alikataa? Hasadan. Lakini kabla ya hapo malaika, Mwenyezi Mungu aliposema mimi nataka niumbe, nijailu fil ardi khalifa, qalu wataj'alu fiha ma yufsidu fiha wa yasfiku dima. Unaona, nukta hapa ni kwamba hawa malaika walihisi tajriba ya nyuma, ilionekana kwamba kuna tajriba, kwa maana uzoefu wa nyuma. Kwani walijuaje kama huyu mwanadamu atafanya ufisadi? Kwa maana kuna kitu nyuma kilitangulia, viumbe waliokuwa wamemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wao fikra yao kubwa ilikuwa Mwenyezi Mungu kama vile anaumba huyu mwanadamu kwa lengo kwamba labda apate kuabudiwa, apate nini, unaona? Lakini ndio maana wakaleta hoja kwamba wa nahnu nusabbihu bihamdika nuqaddisu laka, sisi tunakutukuza. Ya nini umuumbe? Ya nini umuumbe Adam? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwamba alivyomuumba Adam waliona kwamba kile ambacho kwao kilichofichikana, ambacho walikuwa hawakijui, ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ilikuwa lengo lake la kumuumba Adam. Na akamwambia inni alam aqul lakum inni a'lam ma la ta'lamun. Tayeb, hiyo ni moja. Lakini huyu Iblis amekataa kumsujudia Adam, akafeli katika mtihani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, ambao aliwapa watu wote, aliwapa wote waliokuwa pale malaika, wa idh qulna lil malaikati isjudu Adam. Pengine kuna nukta hapo hakutajwa hapa nani, hakutajwa nani, hakutajwa Iblisi. Lakini tunaelewa kwamba Iblisi je, ni malaika au si malaika? Kwa sababu khitab inayoelekea Malaika, idh qulna lil malaika usjudu li Adam, sujudini kwa Adam. Sasa aliingiaje Iblis katika kundi?
Kana min aljinni.
Kana minal jini, wakati alikuwa ni katika majini.
Naam, fafasaqa an amri rabbi.
Fafasaka an amri rabbih. Naam.
Naam.
Aha.
Yani wanasema ile ila ibilisa katika lugha ni istithna lakini munqati.
Sina munqati. Naam.
Naam. Jaa alqaumu illa himaran. Ha? Sasa naam, munqati bimaana lakin Ibilisi alikuwa yumo ndani ya malaika, aba wastakbara.
Mustathna laysa min jinsi mustathna minhu. Naam. Katika kundi la malaika. Aba wastakbara. Hap.
Kwa hiyo watu wa lugha kwenye hili wamezungumza vizuri sana kwamba Ibilisi hakuwa katika malaika.
Mashallah.
Kwanza aya yenyewe imemthibitisha kana min illa ibilisa kana min aljinni, ni jinsi nyingine.
Kana min aljin. Fafasaka.
Wa khalaqa aljanna min marijin min nar, kana min aljinni fafasaqa
Min mariji min nar.
Masha.
an amri rabbih.
Wakati kidogo umenikimbia sana. Na Mwenyezi Mungu akijali inshallah katika kipindi kitakachofuata, na leo tukiwa tumekuwa tunasherehesha kwenye Sura al-Baqara kwenye aya ya 30 mpaka kwenye 30 inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, tutakuja kuona sehemu ambayo Adam alayhi salatu wasalam ameshushwa, lakini baada ya kumalizika kisa cha Adam tu tunaona wanatajwa Bani Israili kama Mwenyezi Mungu alivyosema, ya Bani Israili. Na hapa kuna mafungamano makubwa sana baina ya kisa cha Adam na Bani Israili, na kinanishangaza sana kwenye Qur'ani, baadhi ya matukio yakijitokeza mara nyingi wanataja Bani Israili. Sura Al-Maida, baada ya mauaji tu ya watoto wa Adam, min ajli dhalika katabna ala Bani Israili, inaonyesha kuna mafungamano makubwa sana. Haya yote utakuja kuyakuta kwenye kipindi kitakachofuata insha Allah. Ndugu yangu mtazamaji, Albayinat inakujia katika wakati kama huu, na tunakuaga tukiwa na matarajio tutakutana kwenye kipindi kijacho. Wala liqa, barakallahu fikum.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.